Wasee walipwi fiti ama?
Mazee, mi najua tuseme for example ufanye course yenye iko marketable. Tuseme for example ufanye course yenye iko marketable, that is wanasema bado engineering, medicine, what other course?
Ehe.
Tuseme tu hata IT, IT by the way ina sell sana.
IT, computer science.
So I feel like ukipata course yenye iko marketable na ukue down into it, I feel uta manage kupata skills na an employer will be out there looking out for you na
Employer atakuwa tu tayari kukuchukua.
watakuwa tayari kuchukua though
Juu wako na vacancies. Na feel nyewe tu.
Hata kama hawana vacancies, they must squeeze you.
juu bado na juu bado na mind eh?
Lazima kusqueeze.
Kwa lazima watakusqueeze hata kama kuna vacancy.
Okay, bado kuna hiyo factor ya labor force ni mingi, but kuna some courses zenye hazina labor force mingi, so
Kama gani?
Course gani ina labor force?
Sema.
IT, most of watu wengi wanafanya IT, but
IT unajua most of IT waangalie employment.
yeah.
Ukifanya IT unafaa kuwa unajua mahali utatengeneza pesa, ufinye finye kompyuta uunde pesa. Tuliambiwa na jamaa fulani ako kwa kiti ati watu huko Kalenjin wanafinya finyanga kompyuta alafu wanaenda Canada. So kama mfanya IT manze, sijui unafanya nini Afrika?
Kubonyeza.
Market yako iko nje. So manze, Ndeti, tuambie first experience
But huwezi sema market yao iko nje, wanaweza tumia hiyo skill kusaidia,
ndani.
Ndani.
wanaweza tusaidia locally
Lakini locally unajua ijakuwa as recognized.
because
Huku hivi naendanga kwa IT company napata manzee watu wamefanya basic computer packages manzee ndio wanang'ang'ana. So mtu amefanya computer science salary yake inakaa iko high tens kidogo for this low ranging companies. Unapata most of companies ziko Africa zinakuanga startup companies, eh? So unapata ku create hiyo kulipa msee 200,000 kidogo ni noma. So tunataka mtu tutampatia 25,000 ambaye amefanya computer packages alafu ata struggle. Tunakuwa na mtu mmoja wa IT na watu wa 50 wa computer packages. Si anaonyesha tu anajua.
Sasa wa IT ndio wana nini?
End of the brains behind the theory.
I mean tech, nani anaweza kataa tech? Tech ina leverage vitu mingi. But sasa kuna hiyo aspect ya umetengeneza kitu fiti, kuna hiyo aspect umetengeneza kitu fiti na upati malipo fiti. So I think hiyo ndo challenge majorly naweza sema wase wa IT wanaweza kuwa na face.
Wana face.
Alafu other courses zenye na feel ziko marketable, engineering that is. I mean, yeah.
Engineering iko marketable. In what essence?
Angalia kama mechanical engineering, mechanics that is.
Tusidanganye.
Ukuwe mechanical ama?
I don't see a world yenye hatutakuwa na magari any soon.
Lakini sasa unajua mechanical engineering as per now mostly inakuanga self taught. Tunaangalia nani tukuwe tu realistic. Ukienda mahali huko kwa magarage unapata msee alimaliza form 4 akaingia kufunzwa na mtu wa garage mwenyewe.
Now that's the challenge I feel.
So wase wenye wameenda kusoma kidogo hawana connection na clientele, wanajua theory. Huku nje tunataka msee mwenye anaweza kuwa na kitu inaitangwa client knowledge. Unajua huyu client ama client connection. Unajua huyu client ako wapi, akikuja anatakanga nini, gari yake inakuanga na shida gani. Unajua ujipata msee amerelate na mechanical engineer mpaka anakujanga tu anamwambia vile ule umeingia, ah, nimejua hiyo ni engine inasumbua. Ashajua. Ashajua. Ni mtu amerelate na hiyo gari mpaka imekuwa a part of him. So kuniambia nikuje nipatie msee amesomea mechanical engineering, amekuwa shule ndo amekaa kwa field, kidogo itakuwa tricky. Juu mwenye ako hapa nje anajua tu the same thing yenye huyu mwingine ako nayo.
I feel like that's the challenge tuna face as a country kwa sababu watu wenye wako educated wanapatiwa the theory as you have said.
Yeah, as a country.
Na unapata wase wenye wako well versed na practical ni msee tu alichukuliwa. I mean, there are uncountable pharmacies out here. Unapata msee mwenye anauza hata hana anything related to health. Na saa hapo ina bring the question, what are our boards doing? Unajua boards zenye zina regulate, boards zenye zina approve, zina hizo maboards huwa zina keep in check integrity ya systems.
Regulate
Wanafaa kuwe up and down, wanaangalia kama ni pale kwa mechanic, sio wako certified. Kama wako certified waende shule, because tuna reduce our services to bare minimum.
our courses. Tena shida ingine
I mean, mbona mtu aende shule?
na feel iko ni Kenyan system inaletanga education courses. Tunakaa hivi tunafikiria, ah, tunaweza hitaji architect. Huyu architect tunaweza hitaji quality surveyor, surveyor, sorry, surveyor. Tunakaa hivi tunasema, ah, tunaweza hitaji, lakini hatujaangalia job market. Itachukua watu wangapi?
Kama saa hii JKUAT yenyewe inafanya watu building and construction wako tu kama 2000. Hatujaangalia KU, hatujaangalia Masinde Muliro. Ukikama huku nje kuna wasee walishaanza kufanya hii kitu, hata si architecture, but wamezoea hiyo kazi na anajuana na client. Unajua watu wanajenga maploti ni wale wale. Kama mimi mzazi wangu anaitwa Boro, akitafuta mtu wa kujenga atatafuta Kimani na ni best yake, atamchorea nyumba. Na huyo Kimani hata hakusomea, alijifunzanga tu kuchora na ameshika.
So but si cha msingi ni kumaanisha the job market imebadilika, so you just have to adapt.
Kiaje sasa job market imebadilika?
Unasonga na wakati.
Aje?
Unasongaje na wakati?
Sababu kama unaona tunasomea hii kitu na sio sisi tunapata hiyo kazi, ni watu wengine. Wanasema kwa kimombo, if you can't beat them, you join them.
Join. Ehe.
So hiyo unataka kumaanisha watu wasiende shule?
Yeah.
Like
Ah, mi nataka kusema like we enda shule, lakini jua hiyo shule haitakufikisha mahali unataka.
what's the prescription?
Ni kwako ujiongeze sasa.
What's the prescription? Sasa uko na mtu hii ameenda shule, utampatia prescription gani?
Si vile tu Mzizi amesema, eh? Like baba yake ako na msee anaitwa Kimani, si ndio? Yeye ndo anajenga nini nini, kila kitu ikienda kwa ujenzi anaenda kwa Kimani. Kama mwanangu amesomea hiyo architecture, nampatie kwa Kimani aingie in the practical field basi.
Is it that easy?
Like that.
Is it that easy?
It's not easy as you may think.
Juu Kimani ako na mabeste wake wengine kama saba. Sio tutaenda wapi?
Haezi
So what happens, mimi naweza sema, na nasema saa hii mahali tumefika, tusidwell tu na ukienda pia kuchagua shule ama course, angalia kitu unaweza fanya mwenyewe.
accommodate wote. Theory,
It is theoretic kukuwa na a theoretical knowledge, but sahii nimefeel society imechange, imekuja kwa hands on.
knowledge.
In fact, watu wanafanya comedy na mziki ndio wanalipwa sana siku hizi. Sishtuke sana JK ngoma yake mbili zikishuta anaanza kuchokojolea hapa. Kama juzi kuna best yangu, acha nisimtaje jina, lakini ametoa ngoma kali na maisha yake imebadilika all of a sudden.
Ah,
Ngoma noma sana manze.
inaitwaje hiyo ngoma?
Tik tak anapenda kuzita.
Ah,
Tik tak Tipsy G.
Tipsy.
Tipsy G.
Tipsy G. Ule mjamaa, by the way, ukisikiza story yake anasema ni best yangu.
Tipsy ni best yako.
Okay, si best yangu, but ni best yangu, tumepatana on a physical dot before afike hiyo level, which is so nice.
So
By the way, na appreciate ako hiyo level. Huyu msee alikuwa anatuambianga manzi ngoma itashoot. Tunamcheka manzi. Tunamwambia buda huko na mchezo. Hey, hiyo ngoma haiwezi.
hiyo kabla itoke yani. Ah,
Wazazi wake pia wako wanaona, okay, sijui kama wazazi wake walikuwa wanaona hiyo nini, but I think story yake anasema watu wengi wako wana support. Watu wengi wajui kwa family za Afrika, watu wengi wajui music inaweza lipa.
hawajui thamani, hawajui thamani.
So hiyo wakati amekulia, in fact yeye struggle, yeye alipiga tu ngoma imeingiana. Sisi anakula fiti after a rough patch kidogo ya kuanza, but sasa he's doing good. Which is so nice. So watu kama sisi unapata ni challenge kufika point yenye tunaambia watoto wetu okay, unafaa uambie mtu wako education is something, but it is not everything. So anafaa kama unaangalia mtu wako, unaangalia kuna talent, anaweza fanya nini outside education. Juu sahii education na feel Kenya imekuwa reduced to poverty. Juu education za system za Kenya zija create a loophole where when you come out of education, how do you practice it?
Yeah.
Unaweza pata mtu ako kwa med school, lakini ikifika kwa kutreat kidogo na hata ukisikia theory yake unashangaa, hajui kufanya hiyo kazi mwenyewe.
Ana mkono.
Yeye anajua theory. Akikwambia vile kufanya, ai ai ai, unaingia box. So that is yeye mwenyewe kufanya inakuwa challenge.
Lakini yeye mwenyewe kufanya.
So na feel hiyo ndio loophole tuko nayo. Hatuna hiyo what do you call it, a transfer from education to now coming into the practical world of delivering. Hiyo ndio shida. Na employer sasa amejua hivyo. So employer amejua, oh, hujui kufanya, tunakata mshahara. So tutafuta mtu anajua kufanya but in a cheaper way. Juu employer anataka things done, hataki how you're going to do it.
Ama tabu sahii yenye inatiririka kwa hii job market ya sahii ni kwamba our education systems are not very practical.
But sasa imechange. Sasa CBC, I think CBC itakuwa poa.
CBC it is better.
But 844, 844 ilikuwa tu puzi.
Me what I'll have to add on ni I think kuna rightful education yenye tumekosa kufunzwa tangia tuko watoi. That is the business aspects of every education. I mean, in US utapata engineers wana make pesa, musicians wana make pesa, doctors wana make pesa.
Every course. Pesa.
I mean, kuna business aspect ya kila nini.
Kila field. Na hiyo ndo kitu tunanyima. Unaona msee akienda shule unafunzwa tu theory, haufunzwi like utaconvert aje hii kitu ilete do.
Eh, so true.
Na tungefunzwa hivyo, I think ingekuwa rahisi hata mtu akimaliza na si US kila mtu, okay, mtu akimaliza US ategemeangi ati akuwe employed, anajua ni aje ata convert hiyo education to do, si ndio?
Kila course ingekuwa marketable. Eh.
So I think hiyo ndio challenge tunafunzwa na like tuko enslaved, unafaa uoffer service. But that's wrong. Unafaa kuwa unajua, unafaa kuwa unajua service yako itakuleteaje do.
White collar.
A mutual benefit, something of the kind. Yeah, so and I feel other than hiyo yenye umesema, like the practicality, tuko so much on the theory. Na ukiangalia like take a case, any school, tutoe privates, any school, ukichukua any school alafu uambie wakuonyeshe the theory, wako na books kwa library, but waonyeshe waulize wakuonyeshe maybe a place where people can do startups, a place where people can practice the knowledge, zero.
Hakuna, eh.
Zero.
Nyinyi kwenu mnayo?
Ni ngumu.
Okay, iko, but sasa angalia ratio.
Ni basic, tena iko basic, tena ratio iko chini.
Angalia ratio, tuko 30 people ama tuko 60 people, nafaa tutumie mannequin moja.
Mannequin ni moja.
Like how? Haje?
Na hiyo mannequin lazima ikue.
Sasa inabidi teacher, the same teacher mwenye amekuwa akioperate na the same lecturer mwenye amekuwa akioperate na hiyo mannequin, the same lecturer ataitumia.
Ndio ataonyesha. Eh.
So
Na nyinyi mnapatiwa one chance kujaribu na one chance kidogo. Kama nani anasema alijaribu 99 times.
Unaweza fumble. Unaweza fumble hiyo one time.
oh,
Eh, huyu mwenye alitengeneza physics, this person mwenye alisema eh, bulb, eh, alisema alitry 99 times.
Edison, I think ni Edison mwenye alitengeneza lighting bulb. Thomas Edison.
So I feel chances za kufail ni higher. So hiyo moja yenye utajaribu haikuguarantee wewe ni professional. Like huwezi toka hapo na practice. Kama mimi nakumbukanga kufanyanga laryngoscope, kuweka laryngoscope, tuli practice once. Hiyo ku practice once wana expect manzi uko fiti unaweza fanya kwa mtu.
Ilikuwa imeingia, itaingia aje?
Which is which.
Like how?